Kwa majina yangu ninajulikana kama Mchungaji Patrick Sibo Mwazonga. Ninapatikana hapa sehemu za Tezo, ambapo ukipanda gari kutoka Mombasa, hebu uliza Kilifi. Ukifika Kilifi utapata vitukutuku ama gari inayoenda Malindi. Shuka stage Tezo, utakutana na mimi hapa sehemu ya Tezo Kaireni. Wacha tu nikutangulize namba zangu za simu ili kwamba ukapate kuwasiliana nami. Namba zangu za simu ni 0710 869 460. Namba yangu ya Airtel ni 0735 14 3356. Naomba, nataka na kusihi moja kwa moja tuweze kuangalia neno la Mungu, maana ninajua ya kwamba kuna mambo yanayoendelea ambayo unaona hayamaliziki na yanakutesa. Naona kuna mambo ambayo yanaendelea yanayokutatiza na hayamaliziki. Wacha nikakupe kifungu fulani nikutafsirie kwa muda mfupi tu, ambacho kuna watu wengi wamekuja hapa tukishikana na wakifunguka, maana hao wametangatanga kwingi. Kutoka kitabu cha Kutoka 3:3 ni maneno ambayo inajulikana sana, lakini nataka nikupe ufunuo wake ili ukapate kuvuka sehemu ambayo imekutatiza. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hichi hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katika kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Bwana akubariki kwa sababu ya kulisikia hili neno. Huyu ni Musa baada ya vituko vya kukimbia kule sehemu ya Misri kwa sababu ya kuweza kuenda kuwatoa wale ndugu zake wana wa Israeli. Basi ni sehemu ingine ndefu, ila mimi nataka tu nikwambie hapa, wakati alipotoka kule akilisha hili kundi la kondoo, kuna mahali alifika, alipotazama kule pande mwingine akaona kwamba kuna mti, kuna kijiti kinateketea na hakimaliziki. Basi akaendelea kuchunga, akaendelea kuchunga, lakini kila akitazama kile kijiti hakimaliziki kuteketea. Na kawaida ya mti ama kijiti ama biwi niliteketee limalizike. Basi akaenenda akichunga, akaangalia kijiti kile hakimaliziki. Mimi nataka nikupe ufunuo huu kwamba kuna mambo ambayo sasa unayaona yanaendelea, unayaona hayo ni kama sasa hayakomi, ni kama kwamba hayamaliziki. Yani kwako maishani haya mambo hayamaliziki, yanakutesa. Unaomba, unafanya hivi, umeenda kwa waganga, umeenda, hayamaliziki. Nataka niseme hivi, sasa geuka, kama vile Musa alivyosema, sasa nitageuka. Nasema sasa geuka, njoo hapa tushauriane, tushikane mkono, na hiyo hali utaimaliza. Maana mambo mengi ambayo unaona yanaendelea hayageuki. Kuna vitu fulani vinataka kuja kushambuliwe ili upate kuona vizuri tena. Huyu Musa, maandiko yasema kwamba alipoamua kugeuka, maana kila akitupa macho kijiti chaendelea kuteketea. Sasa akaamua kwamba sasa hivi nitaacha haya yote, lakini nigeuke ili niyaone maono yale. Ni kwa sababu gani kile kijiti kinateketea na hakimaliziki? Mimi nataka nikwambie hivi, hebu geuka, maana najua unaangalia mambo mengi yanaendelea kukutesa na hayamaliziki, hakuna mahali pa yanaisha. Yani mambo mengi ambayo yanakutatiza, ende ikawa ni magonjwa, ende ikawa ni ndoa imekusumbua, wende ikawa ni mambo sugu, wende ikawa ni lana za ukoo, Zimekutatiza, havitekani, havimaliziki. Njoo tushauriane. Bwana amenibariki ili nije nikufungue kwa jina la Yesu Kristo. Hapa mahali kwetu sisi tunaabudu Mungu, tunaabudu Yesu Kristo. Sisi hatunyweshi watu mafuta, hatukorogei mtu chumvi, hatumimini watu maji, ni kwa jina la Yesu Kristo. Lakini chukua hatua kama vile Musa alivyochukua hatua. Hatua ni kwako sasa, wewe useme kwamba wacha sasa nigeuke, najua nimeenda makanisa makubwa, wacha nigeuke. Na Mungu atakubariki, Mungu atakubariki, Mungu atakufungua. Geuka sasa ili uje upate kuondoka mahali kwa mashaka yako. Najua umeenda katika makanisa mengi, umeombewa ni waombezi wengi, umeenda huku na kule. Sasa geuka, utake kuyajua ni kwa nini haya mambo hayamaliziki. Njoo tukae pamoja, tushauriane na Mungu atakufungua. Hiyo ni neema Bwana amenipatia, usipoteze wakati.